Mtazamaji wa ATV Africa, update nyingine ambayo tunakuletea sasa kutoka pale mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ni kwamba viongozi wote wa Chadema baada ya kukutwa na hatia wamepigwa faini ambapo wanatakiwa walipe. Kosa la pili ambalo ni wote kwa pamoja ni milioni 10. Kosa la tatu wote kwa pamoja milioni 10. Kosa la nne wote kwa pamoja milioni 10. Kosa la tano Mbowe mwenyewe anatakiwa alipe faini ya shilingi milioni 10. Kosa la sita Mbowe milioni 10. Kosa la saba Halima Mdee milioni 10. Kosa la nane John Heche milioni 10. Kosa la tisa Mbowe mwenyewe milioni 5. Kosa la 10 Mbowe mwenyewe milioni 5. Kosa la 11 Mbowe mwenyewe milioni 5. Kosa la 12 Mbowe na Msigwa milioni 10. Kosa la 13 Mbowe na Esther Bulaya milioni 10 au miezi 5 jela. Mtazamaji, hiyo ndiyo faini ambayo viongozi wa Chadema wanatakiwa wailipe kufuatia hukumu iliyotolewa leo na hakimu Simba wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, pale ambapo hukumu yao ilikuwa imesomwa leo na hata hivyo wakili mtetezi wa viongozi hao wa Chadema Peter Kibatala ameiomba mahakama ili iweze kuwapa washtakiwa wote adhabu ya kulipa faini na si kwenda jela. Hivyo tunaendelea na update yetu mtazamaji wa ATV Africa. Hiyo ndio hitimisho la kesi iliyokuwa na wakabili viongozi wa Chadema, na ndivyo ambavyo hukumu imetolewa na gharama ambazo wanatakiwa wazilipe katika kesi hizo ndi hizo ambazo nimesha kusomea hapo. Endelea kuwa nasi mtazamaji wa ATV Africa, uendelee kupata habari mbalimbali kutoka kile ambacho chumba chetu cha habari na kile ambacho tunakiandaa kila siku kwa ajili yako. Endelea, karibu, karibu sana.